Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله, enyi Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijaingia katika khutba, napenda kwamba kuitanabahisha nafsi yangu na kukutanabahisheni, yani kukuzindueni na nyie ambao kwamba mlikuwa mnanisikia kwamba aljazau min jinsi al-amali, kwamba malipo yatalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhera, kutokana na yale mja atakayokuwa anayafanya, ndio malipo atakavyokuwa. Hata kama nitajificha vipi, hata kama nitajificha vipi, Allah ya'lamu sirra wa akhfa, yeye anajua siri na anayajua aliyokuwa amejificha zaidi kuliko siri. Malipo ni yale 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 yale. Ndio maana nakumbuka Hajjaji bin Yusufu aliwahi kumwambia mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupewa nasaha mbalimbali, alikuwa ni katika wafalme waovu, akaamua kutaka kumuua yule sahaba. Akamwambia, kwa kifo gani nikuue? Cha yule sahaba akamwambia, jichagulie wewe mwenyewe kile kifo ambacho kwamba Allah unataka akakuue kesho akhera, yani kesho kiamani. Wametumia neno kiamani. Nikajiuliza, kwani kuna kifo chengine kiamani au cha hapa hapa duniani kitakuwa na yeye kifo chake kitakuwa kama kile? Kisha akamalizia maneno, au kana kwamba akamalizia maneno, aljazau min jinsi al-amali, kwamba malipo ni kutokana na ile amali, kutokana na lile tendo ambalo kwamba utakalolifanya. Hivi ndivyo malipo yalivyo. Sasa kwa kuwa hivi ndivyo malipo yalivyo, na mwanadamu anaweza kutaka kufanya khadaa, akataka kujificha, kama tulivyotangulia kusema, Allah yeye anajua siri na aliyokuwa amejificha zaidi kuliko siri. Sasa basi, nayasema maneno haya hali ya kuwa masiku machache yatakayokuja mbele sisi tunaingia katika mfungo, mfungo ambao kwamba unaomtaka mtu kama atazindukana kidogo tu awe daima dawama ana ujali uchungaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba illa siyama, isipokuwa funga, fa innahu li, kwa hakika funga ni kwa ajili yangu mimi, wa ana ajizi bi, na mimi ndiyo nitakayolipa ibada ya funga. Ibada ya funga ni jambo ambalo kwamba lilikuwa amran sirriyan, ni jambo lilokuwa la siri. Unaweza au anaweza Akala akanywa mtu asijue yote, lakini akajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaingia na mimi nayazungumza haya ya aljazau min jinsi al-amali, kwamba malipo yatategemeana na yale matendo ambayo kwamba mtu atakayoyafanya. Faqad jaa ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika pamekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama annahu qala, kwamba yeye Mtume amesema katika hadithi ambayo kwamba Anas bin Malik pamoja na masahaba wengine mbalimbali wameisimulia, wanatofautiana kwa maneno tu, lakini maana ndio ile ile. Wameipokea hadithi hiyo masahaba hao, na vile vile ameisimulia Ibn Hibban na wengineo. Sheikh Albani rahimahullah hadithi hiyo akaipa daraja kwamba hasanun sahihun, kwamba ni hadithi ambayo kwamba iliyokuwa daraja zote mbili, ni hasan na pia ni hadithi ambayo kwamba iliyokuwa sahihi. Hadithi ni hadithi ambayo kwamba iliyokuwa sahihi. Siku hiyo katika haya yaliyokuja kutoka kwa mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallama, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, raghima anfu rajulin, raghima anfu rajuli, kwa maana imekwisha kuanguka katika ardhi pua ya mtu, imekwisha kusuguliwa pua ya mtu na mchanga. Nini maana ya maneno? Maana ya maneno haya ni maneno ya kinaya. Anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba amekwisha kudhalilika mtu, akawadhalili. Kwa jambo gani? Akayataja mambo matatu. Miongoni mwa matatu hayo Mtume sallallahu alaihi wasallama wakala, na akasema waraghima anfu rajulin, yani kwa maana amekwisha kudhalilika mtu, dakhala alaihi shahru ramadhana, uliokuwa umeingia kwake yeye yuko hai mwezi wa Ramadhani, thumma, kisha thumma nsalakha, kisha ukaondoka mwezi wa Ramadhani, kabla an yughfara la, kabla ya yeye kusamehewa madhambi yake. Mawili ya mwanzo aliyoyasema, alisema kwamba amekwisha kudhalilika mtu, ambayo ni jumali, imma wanasema ahlul ilmi ni jumalin duaiya au jumalin khabaria, yote itakayokuwa. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakusudia kuomba dua, au kama Mtume alikusudia sallallahu alaihi wasallama kutoa habari tu. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Mtume alisema kwamba aangamie mtu, yani adhalilike mtu. Kwa nini? Kwa yule ambaye kwamba nimetajwa mimi mbele yake kisha hakunsalia. Ile ndio la mwanzo ilikuwa ambalo sisi hatukai hapo, bali kama kutazungumza tutazungumza siku nyingine. La pili, kisha akasema na yule mtu ambaye kwamba aliyekuwa amewakutia wazazi wake wawili, baba na mama, au mmoja kati ya wao, wako vikongwe, kisha lam yadkhulu aljanna, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kisha hakuingia peponi. Sisi tunataka lile tatu, hili la tatu ndio lipi? Hili rajulun dakhala alaihi shahru ramadhana, mtu ambaye kwamba ilikuwa ameingiliwa na mwezi wa Ramadhani, thumma nsalakha qabla an yughfara la, kisha ukaondoka mwezi wa Ramadhani ukamalizika kabla yeye kusamehewa kwa madhambi yake. Hii ni neema ndugu zanguni ya kufikiwa mwezi wa Ramadhani. Ikiwa mimi na wewe na yeye tutapata nafasi ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao sisi hivi sasa tupo katika milango yake, tupo katika milango yake kwenda kupokea, imma Jumatano, imma Alhamisi, sisi tutakuwa naye mgeni, au kwa wengine imma Alhamisi au Ijumaa watakuwa naye mgeni. Ni neema ambayo kwamba iliyokuwa kubwa tena sana mno, ambayo kwamba tukiufika mwezi wa Ramadhani Itakuwa ni neema kubwa sana mno, neema ambayo tulikuwa hatujailalia wala neema hiyo sisi hatujaiamkia. Neema gani? Ya kurefushwa umri mpaka tukaingia katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini ikawa ni neema? Kwa sababu huenda tukaipata toba, taubatan nasuha, toba ambayo kwamba iliyokuwa ya kikweli kweli. Huenda tukapata kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukarudi kwake yeye kutokana na yale yanayoaridhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile asa, na huenda vile vile tukapata ikla, yani kujing'oa na yale mambo ambayo minadhunubi wasayiati, kutokana na madhambi na kutokana na mambo ambayo kwamba yalikuwa mabaya. Kwani yoyote atakayejua nafasi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anayafanikiwa kuyapata yote. Toba ya kikweli kweli anapata yeye kujing'oa na madhambi na mambo mabaya mabaya, na anapata yeye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia anapata kwa mtu huru, anapata kwa mtu huru. Dini yake haimo katika mifuko ya watu, haimo katika mifuko ya watu. Dini yake iko kwake yeye mwenyewe. Anahangaika na huku akilia na kujikurubisha sana mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arini alhaqa haqa warzuqni ittiba'ah wa arini albatila batila warzuqni ijtinaba hakadha, namna kama hivi dini yake. Kuna baadhi ya watu maskini maskini mpaka leo, yani kwa ajili ya thamani ndogo ya dunia. Dunia ni watu wazuri tu, maskini nao walikuwa wawe wazuri zaidi na zaidi, lakini maskini wanafungishwa tela, wanafungishwa tela kama takataka na maji. Katika kufuata mambo maskini yeye anajua mengine sasa kama haya sio. Hapana, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, duniani upate chochote utakachokipata, si kheri wala si fanaka wala si mafanikio. Mafanikio ni kupata radha Allah subhanahu wa ta'ala. Jitolee, kama itabidi ukosa dini ukose, lakini ukapate. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, aljazau min jinsi al-amali, wala haya mambo hayabadiliki. Malipo ni kutokana na yale ambayo kwamba atakayoyafanya au tutakayoyafanya, tena sawa sawa. Na ndio maana Allah akaita jazaa wifaqa, kama ni malipo ambayo kwamba yaliyokuwa yanayokubaliana na yale tuliyokuwa tumeyafanya. Ni neema inakuja Ramadhani, huenda ikawa ndio sababu ya kujingoa kutokana na madhambi, kutokana na mambo mabaya mabaya, na huenda asaa takfir, tukapata lil khata, pakapatikana kwetu sisi kufutwa kwa mambo ya madhambi, wa rafi darajati, na kunyanyuliwa daraja za hali ya juu sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na vile vile ndugu yangu, katika mwezi wa Ramadhani kama tutaingia vizuri hasa, huenda tukapata amalun maqbulun, amali zenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiyapata hayo, min alfaizina, nasalullah salama. Lakini wapi majority? Lakini wapi majority? Yani wengi katika watu wameudharau utiifu na wameadharau matendo mema. Imekuja Rajab, alau ni katika miezi ya mwisho mwisho, imekuja Rajab, bado anadharau mambo ya utiifu mtu, bado anadharau mtu matendo ambayo kwamba yaliyokuwa mema, Anadharau kutubia na kutengeneza hali yake kati yake na Mola wake. Haya, Shabani hiyo mpaka sasa hivi Shabani iko ukingoni. Leo watu wengine wana 25, wengine wana 24. Bado bado, maana ingekuwa kama ni futboli, maana ingeambiwa mpaka sasa hivi, ingeambiwa bila bila, nil nil, amna kitu. Mwanzoni Ramadhani inaingia, anaendelea katika hali hiyo. Haya, Ramadhani inamalizika, hali ndio iko hivyo hivyo. Majority wengi katika watu hivi ndivyo walivyo, na hali ya kuwa juu ya maneno mengi yaliyokuja za fadhila la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hali ya kuwa juu ya kunadi kwa mwenye kunadi kile kingi ya Ramadhani, ananadi kwa kusema ya bakhil khaira, ewe mwenye kufukuzia mambo ya kheri, ewe mwenye kufukuzia mambo ya kheri, aqbil. Ya bakhi shari, yani ewe mwenye kuyataka na kuyakimbilia mambo ya shari, akasiri, fupilizika. Manadi hayo ka ukisema mbona mimi sisikii, masikio yako hayo itabidi muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie usikie. Usikie, lazima ukatake kusikiliza katika madarisi, uulize anasema nini mtukufu wa daraja, yani kuhusu Ramadhani, utasikia. Juu ya minadi yote hiyo na juu ya yote hayo, mtu ni mwenye kufupilizika, ni mwenye kufupilizika. Ramadhani inaingia na Ramadhani inatoka, yeye ni mwenye kufupilizika katika mambo ya kheri. Waachilia mbali hayo, pia mtukufu wa daraja amefika kusema kwamba man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwamba atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa kuamini hasa yale malipo yake yalikuwa yametajiwa, na yeye akayatarajia kuyapata malipo hayo, kwamba yako kweli, maana akayaamini yako kweli hayo malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, patasamehewa kwako yeye aliyetanguliza katika madhambi yake. Inakuwaje? Mbona inaingia mpaka inatoka, walam yughfar la, na wala hapajasamehewa kwake yeye madhambi yake. Inakuwaje? Na hali yako Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema man qama lailatal qadri, atakayesimama katika usiku wenye cheo, imanan wa ihtisaban, kwa kuamini na kwa kuyataraji malipo, yani kaamini yale yaliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema, anafanya ibada kwa kuamini na ana hakika anayasadikisha yale malipo kama yapo, ghufira la ma taqaddama min dhambi, atasamehewa aliyotanguliza katika madhambi yake. Sasa inakuwaje? Mbona hapasamehewi? Inakuwaje? Mbona hapasamehewi? Ya maashara almuslimin, enyi kongamano la Waislamu, nahnu ala abwabi Ramadhana, sisi tuko katika milango ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunamsubiri tena. Kila Muislamu ndio alivyo, maanake kila Muislamu, ina maana alikuwa kinyume cha haya, itakuwa hii Uislamu wake sijui utakuwaje. Anamsubiri mgeni mtukufu wa mwezi wa Ramadhani kwa furaha, anausubiri mwezi wa Ramadhani tena kwa furaha. Lakini juu ya yote hayo hapana kusamehewa. Pana nini? Ndugu zangu katika imani, mimi nasaha zangu kwenu, kwanza kwanza katika nafsi yangu, alafu katika nafsi zenu nyie, kwamba nasaha zangu mimi, jambo la kwanza kabisa, ahsinu istiqbalahu, fanyeni vizuri mno kupokea kwake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi mtafanya vizuri kwa kupokea kwake mwezi wa Ramadhani? Yani kwa kuazimia, yani kunuilia ndani ya moyo wako, kama mimi Allah, nataka kubadilika. Iwe ni kati yako na Mola wako, wewe na Mola wako. Kama mimi nataka nibadilike sasa, nataka nitengeneze, nataka kutubia toba ambayo kwamba iliyokuwa kikweli kweli, nataka kujitenga kutokana na dhulma, kila aina ya dhulma kwako wewe Allah na kwa viumbe wako Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, nataka mimi kuhakikisha katika kila yaliyokuwa ya haki, mimi niko katika mstari wa mbele, nipo katika mstari wa mbele. Nitajitahidi Allah na kuomba uniwezeshe katika hayo, na vile vile nitajitahidi kufanya mema na kuacha ambayo kwamba yaliyokuwa mabaya, kusoma Qur'ani al-Karim usiku na mchana, kusali sala za faradhi tena kwa wakati wake, na kupambana usipate siku 40 alau, chukulia 30 kwa hesabu ya haraka haraka, na hizi siku zilizobakia, chukulia wewe zimebaki siku 5, 35, utafute katika Shawwal 5, unapata takbiratul ihram maa imamika, pamoja na imamu wako, unapata malipo nono makubwa. Sali sala za sunna, uko kambini hapo, iwe alau ni mtu ambaye kwamba upo katika mambo ya kheri na kuyaacha mambo yaliyokuwa mabaya. Simama usiku vile vile kufanya ibada. Jitahidi ndugu yangu, jitahidi ndugu yangu, tena jitahidi sana mno, na huku ikitokezea bahati ya kuwa au neema tumeingia Ramadhanini, kwa sababu inawezekana tukafa, mimi nikafa, sijui useme na wewe ukafa. Wengine wanasema hey, akili mambo yake kutisha watu tu, kutisha tu, kutisha tu. Ya nafsi tubi, ewe nafsi tubia, fa innal mauta qad hana, kwa hakika mauti yamekwisha kutuzonga, yamekwisha kutuzunguka na yamekwisha kutufikia. Waasil hawa, yasi matamanio, fal hawa ma zala fattana, matamanio hayatuacha kutufitini. Na ninaposema matamanio sikusudii matamanio ya kupenda wanawake, matamanio ya kupenda, nakusudia kufata nafsi au kufata yale yanayopendelea nafsi yako, ikawa tena husikii huoni, husikii huoni. Madamu haya kayasema fulani, we husikii huoni. Madamu haya kadha wa kadha, kadha wa kadha, akhira kugumu. Aljazau min jinsi al-amal. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala wa atiuhu, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na mumtie Allah subhanahu wa ta'ala. Inwu alkhaira, nuieni kheri, nuieni kheri ndani ya nafsi zenu. Au inwi alkhaira ya abdallah, nuilia kheri ewe mja wa Allah. Fa innaka ala khairin, kwani kwa hakika wewe upo katika wema. Madumta tanwil khaira, katika muda wote ule utakaodumu kunuilia kheri, ikawa unakusudia wema kikweli kweli, lakini kikweli kweli. Maka unapokusudia wema unakusudia hata kama ukose kitu cha kidunia, haya Allah atanipa mbadala wake, kama si duniani akhera. Inwil khaira ya abdallah, inuilie kheri ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka ala khairin, kwani kwa hakika wewe utakuwa katika kheri katika muda wote ule utakuwa kuona nulia kheri kikweli, lakini iwe kikweli, sio nia tu, iwe inaambatana na kufuata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio nia yenyewe inayotakiwa iwe ya kweli, Ya kweli iwe imekamilikiwa na mambo yake yote. Sio jambo unalijua kama ni jambo limepinda, alafu wewe hutaki. Sasa unampenda vipi? Unampenda vipi? Kama unampenda mwite, mpe nasaha mtu mbili. Ili jambo limekosekana. Na kwa sababu mimi nipo katika misikiti ya kisalafi, nakata ndo makusudi, nakata makusudi, nasema hivi hasa hili jambo limekosekana zaidi. Hata kama kuna wengine watakuwa kama wametupita, lakini kila mmoja aliye mama yake katika kheri. Ati mimi nalilia kheri kwa mama yangu katika usalafi, kama katika masalafi hatupeani nasaha bwana, hatupeani nasaha. Anachoangalia dogo, anachoangalia kubwa, yani manake mtu mkubwa au mtu mdogo, wewe siabani maneno. Anachoangalia yeye vipi, mfereji umefunguka au haufunguki. Lakini adabu 100 juu ya 100 kwa mwenye mfereji. Mwenye mfereji hata kama atakuwa na mikhalafa au kutakuwa na hili au kama asiwe na chochote, asiwe na mali ya kutoa, lakini rafiki yako, madamu ni rafiki yako mtu huyu ni wako, kama ni mke, kama ni rafiki tu wa kawaida wa nje, au kama ni baba, au kama ni mama, au ni tajiri yako, au ni bosi wako, au nani wako. Kama kweli unampenda, mpate mtu mbili, mtu mbili, mnapiana nasaha. Yani na maana yake kama atakasirika, mwache akasirika, kimko mtu mbili hujamfedhehi. Akikubali ni neema hiyo, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akikataa, wewe ushamaliza, yani ushatekeleza lile Allah analitaka wewe uweze kuweza kulitekeleza. Nuili ya kheri ndugu yangu, iwe ni kheri ya kweli, utapata malipo yaliyokuwa makubwa. Na wakati unanuilia kheri ya kweli kweli, tusafishe ndani ya nyoyo zetu mifundo ambayo kwamba tuliyokuwa nayo, tusafishe ndani ya nyoyo zetu vile vile na mambo ya dunia dunia, yani katika kumili katika dunia, yani katika kuipenda dunia. Tujitahidini kufanya wema kwa jamaa, na hasa hasa ndugu hao wa karibu, baba na mama. Tujitahidini sana kufanya wema, na tujitahidini kuomba dua sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kisha tumuombe kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa unyenyekevu wa hali ya juu, atujalie kuweza kufanya mazuri na atukamilishie kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni jambo ambalo kwamba lilikuwa kubwa. Ndugu zangu, kwa kumalizia, tusisahau kwamba aljazau min jinsi al-amali, kwamba malipo ni kutokana na yale ambayo kwamba tutakayoyafanya. Vile vile jazaan wifaqa ni kilipo ambacho kwamba kilichokuwa kiko sawia na kutokana na yale ambayo kwamba tulikuwa tumeyafanya. Make ningekuwa nimejiandaa na maudhui moja kwa moja, ningesoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu yule aliyetaka kujua nafasi yake mbele ya Allah iko wapi. Mtume akamwambia, ukitaka kujua nafasi yako mbele ya Allah iko vipi au itakuwa vipi, hebu angalia wewe mwenyewe nafasi ya Allah kwako iko vipi. Tusisahau ndugu zanguni, ninaposema jazaun min jinsi al-amali, ni sasa na vile mshairi aliposema azina denu, zina ni deni, in aqarartahu fa inna alwafa min ahli baitika fa'alami, utakapolikopesha jichafu la zinaa, kwa hakika kilipo chake ni kwa watu wako, watu wa nyumbani kwako, fa'alami, kaa ukilijua. Kwa nini? Kwa kuwa man yazni yuzna bi, atakayezina yeye atazinua. Maana sio zinaa, sikusudi zinaa tu peke yake. Hapa panakusudiwa kwamba lolote utakalolifanya kwa Allah, basi na wewe utafanywa vile vile. Kama ni nzuri basi ni nzuri, kama ni baya ni baya.
Na utalote utalifanya kwa kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni zuri na wewe utafanywa zuri duniani na akhera, na kama ni baya utafanyiwa lilokuwa baya. Tuangalieni kwa umakini sana yale ya Allah kwetu sisi yako vipi, kwani hivyo ndivyo tutakavyokwenda kuwa na sisi vile vile. Tusisahau kama tadinu tudani, kama utakavyokopesha ndivyo utakavyolipwa. Allahumma kullana wala takun alaina, wazidna wala tankusna, wa akrimna wala tuhinna, warafa'na wala tada'na, wansurna wala tansur alaina. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allah, tunakuomba tuoneshe haki, tunakuomba Allah tuoneshe haki, ifanye kwa ni haki kweli, ifanye iwe ni haki kweli, na utuwezeshe kuweza kuifuata. Utuwezeshe Allah kuweza kuifuata sisi na watu wetu. Tunakuomba Allah kikweli kweli, na unajua kama ninasema ndani ya moyo kikweli kweli, Allah unajua, wallahi unajua kama ninasema kikweli kweli, na unajua siria kwamba ninakusudia kheri, wallahi unajua. Na kama sikusudii kheri, Allah nifishe hapa katika membari au nipige pigo ambalo kwamba lilikuwa halina mfano wake, halina mfano wake. Tunakuomba Allah tuoneshe kheri, ifanye kheri kweli, utuwezeshe kuifuata, na utuwezeshe na utuoneshe batili, ifanye kwa batili kweli, na utuwezeshe kuweza kujizuilia na batili iliyokuwa kweli. Amin, amin.